Mambo vipi, mambo ni aje, mambo ni gani? Habari za wakati huu mtazamaji wa channel hii hapa ya Kili FM TV. Ni Mwamisi Kinoma Noma. Katika Self Determination leo tupo na Almachius Boniface Kanyasi, mtangazaji kutoka Radio Kili FM, lakini pia anatangaza kipindi cha michezo. Pia huyu mama anatangaza kipindi cha Jumapili kinaitwa, by the way, ni kipindi cha Country Songs, yeah, anatangaza.
Country songs. Yeah.
So leo atakuwepo hapa, lakini pia atakuwepo na ndugu yake, jamaa yake pia Almachius mwenyewe binafsi. Tunasema anazungumza na nafsi yake. Usiache kusubscribe, like, share, kibidi comment ili uwe mwanafamilia wa hapa. Mimi naitwa Elison D Jackson.
Asante sana Edison D Jackson kwa kutuunganisha vizuri sana kama ambavyo amekwambia. Niko na pacha wangu Almachius Boniface Kanyasi. Nitaenda kujiuliza maswali kidogo matatu ya msingi kama ambavyo Edison D Jackson ameweza kukuelezea. Yes, mambo vipi? Of course, mimi niko poa, namshukuru Mungu. Yes. Vipi hiyo kofia? Hizo ndio swag zenyewe ambazo siku hizi mnazipiga, sio? Hii kofia hapana, ni namna tu ambavyo inabidi tuvae, lakini pete ni swags, unajua. Yes. Unahisi bwana, kwa nini Almachius ulizaliwa? Mimi nahisi mimi nimezaliwa ili niwe mtangazaji. That's why mpaka sasa nafanya kazi ya utangazaji na ni kazi ambayo binafsi yangu mimi naipenda sana. Nikiwa kwenye maiki waga najisikia furaha sana kwa sababu nahisi kuna watu inawezekana walikuwa hawajui kitu fulani, napata nafasi ya kuwa inform vile vitu havifahamu. Lakini vile vile ndio kazi ambayo mimi inaniweka mjini. Inawezekana watu wengi wananifahamu kupitia utangazaji, na tangia mimi nimalize masomo yangu ya shule sijawahi kufanya kazi nyingine tofauti zaidi ya utangazaji. Kwa hiyo binafsi nasema mimi nimezaliwa ni mtangazaji, nimezaliwa kuielimisha jamii, nimezaliwa kuwa kioo cha jamii, lakini vile vile nimezaliwa kuwa picha halisi ya Mtanzania halisi ambaye anaipenda nchi yake. Nadhani ndio maana mimi nimezaliwa. Wewe ukisikia neno maisha kwenye maisha yako wewe unaelewa kitu gani labda ambacho ukisikia neno maisha kwa pamoja unaelewa nini? Ukisikia neno
Ukisikia neno maisha, wewe unapata picha gani?
Maisha, nikisikia neno maisha mimi nalipata katika tafsiri pana kidogo. Naweza nikalidadavua katika muktadha karibia wa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nikisikia maisha ni uhai, kwa maana nina haki ya kuishi, nina haki ya kutembea popote, nina haki ya kufurahia maisha kama vile kupata kinywaji ninachokipenda, kula vyakula ninavyovipenda, kusafiri sehemu mbalimbali. Ndio maana ya maisha kwangu mimi. Muktadha wa kwanza naweza kusema maisha kwangu naweza kusema ni uhai. Maana ya pili ambayo mimi ukiniambia maisha, unaniambia maisha mimi ni kutegemeana na mazingira yanayonizunguka. Tukisema mazingira yanayonizunguka nazungumzia binadamu, mimea, wanyama, kwa maana kila nilipo yale mazingira yaweze kunibeba mimi. Lakini sometimes mimi maisha nayaona katika muktadha pana ya maono, kwa maana hata nikiwepo dunia igundue kwamba nipo, hata siku nikiondoka dunia iendelee kugundua kwamba huyu mtu sasa alikuwepo. Ndio maana labda nasema maisha kwangu mimi naiona katika muktadha mpana zaidi na naiona katika njia kuu tatu ambazo hapo nimekuelezea. Lakini hii njia ya tatu ya mwisho mimi kwangu ndo definition sahihi ya maisha, kwamba nikiwepo duniani kila mmoja atambue kwamba Almachius yupo, nisipokuwepo duniani kila mmoja ajue kwamba nipo. Sasa hizi kazi ninazozifanya ndizo ambazo zitasababisha watu waweze kunikumbuka na kusema kweli huyu jamaa aliishi na aliishi katika mandhari ambayo kila mmoja anafurahi. Tukimalizia tu swali la mwisho ambalo tunafunga nalo leo katika haya mahojiano, ni kitu gani ambacho hujawahi kupenda kuulizwa mara kwa mara ama upendi kabisa kuulizwa? Vitu ambavyo mimi sipendi kuulizwa vipo vingi, lakini kwa sababu umeniuliza vichache, mimi nitazungumzia vitu vitatu.
Kitu gani?
Vitu vitatu. Cha kwanza, mimi sipendi sana kuulizwa kuhusu mahusiano. Sipendi mtu aniulize kwamba mimi nimewahi kuwa na mahusiano nani, labda nimewahi kuishi na nani, ninampendaga nani.
Safi sana. Sema nifunge pale.
Haya ni maswali ambayo binafsi yangu sipendi. Kwenye hiyo issue mimi napenda zaidi privacy, yani iwe inanihusu mimi. Lakini kitu kingine ambacho mimi sipendi kuulizwa, sipendi kuulizwa kuhusu background yangu. Sipendi kuulizwa kuhusu background ya wazazi, kumradhi. Nazungumzia wazazi, labda uniulize mama yako alikuwa ni nani, baba yako alikuwa ni nani, au baba yako ni nani. Kiukweli mimi kwangu hiyo sipendi, na waga nachukia zaidi mtu akiniuliza baba yako alizaliwaje, sio nini, sipendi, na mimi mwenyewe sijawahi kuuliza. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho mimi sikipendi mimi kuulizwa ni kuhusu kabila langu, ni mtu wa wapi.
Na nimesomaje? Ni vitu ambavyo kwangu mimi sipendi zaidi kuulizwa popote pale ninapokuwa, aidha nipo kwenye redio ama nipo nje ya redio, sehemu yoyote ile, sipendi sana kuulizwa vitu kama hivi. Yes, asante bwana Harrison Jackson, nimeweza kupiga naye story bwana Almachius hapa kama ambavyo watu wamemtazama na kumsikiliza. Mimi nahisi hiki kijiji bwana nikirudishe kwako uweze kufunga self determination ya leo.
Ilikuwa ni Self Determination, yani ACD. Mimi naitwa Ellison D Jackson. Kila siku zaidi tunafanya hivi. Kumbuka kubonyeza neno subscribe, like, kibidi share kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kustuka na hichi hapa kipindi ambacho ndio kwanza kipo cha moto na kipo mjini. Instagram, YouTube na Facebook. Instagram tunatumia Kili FM TZ, lakini YouTube ni Kili FM TV, Facebook ni Radio Kili FM 87.5. Binafsi Instagram napatikana kama Ellison D Jackson. Guys, I love you so much. Tukutane next week.
87.5 Kili FM.
Production present.